Mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka wa 1444 kutoka kuhama Bwana Mtume kutoka Maka kwenda Madina na hatimaye kuasisi daula ya Kiislamu mutaramiyatul atraf. Tayari umeanza kubisha hodi na masaa machache yajayo utakuwa umeingia. Kuingia kwa mwaka mpya wa Kiislamu kutokea kuhama Bwana Mtume kutoka Maka kwenda zake Madina na kuasisi daula ya Kiislamu ambayo ilieneza Uislamu katika ulimwengu mzima mpaka kufika katika visiwa vyetu. Ndani yake leo tunajiuliza suala kubwa, baada mudhiyi 14 qarnan min az-zaman au baada mudhiyi 14 qarnan min as-sanawat, ma alladhi haqqaqnah? Kuna haja ya kujifanyia analysis katika imani zetu, matendo yetu, maisha yetu, taban kulingamana na Uislamu wetu tuliokuwa nao. Kuna haja ya watu wakajipiga tathmini miongoni mwetu kwa namna tunavyoishi. Iko haja ya kuzifanyia ukarabati imani zetu, maisha yetu, jamii zetu na kila yale ambayo yanafungamana nasi. Katika miongoni mwa maneno mazuri tuliyoachiwa katika salaf salih, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jihesabuni nafsi zenu, jichunguzeni wenyewe kabla ya hesabu kuu ya mja kwenda kuhesabiwa na Mola wake haijafika. Hii ni fursa nzuri sana kwa maneno haya, kila mtu kujitathmini kabla ya mambo hayajaharibika. Lakini pia mwaka hadi mwaka ni fursa kubwa ya mtu kukaa chini kwa mmoja mmoja, ala mustawa alqarya, kwa watu wa kijiji, ala mustawa albalad, kwa mji mzima, hata ala mustawa alwatan, kwa nchi nzima, na mpaka kimataifa. Waislamu wana haja ya kukaa chini wakareview mambo yote yanayowahusu, wakatoa mashakili yao, wakaeleza labda faida zilizopatikana, wakagawa kwa miongo fulani katika maisha yao, wakasema hili tuendelee nalo katika mwaka mpya huu, na iwe ndio mbinu au ndio kauli mbiu ya mwaka huu. Hili limetuchelewesha sana katika kupata maendeleo, tuachane nalo. Kama hatuwezi au ni gumu kuachana nalo, tutafute njia za kuweza kuliondoa jambo hili. Haya ni changamoto ambazo zipo mbele yetu. Wallahi, tutakuta tunatatua matatizo mengi sana na hatuingii katika mwaka mpya kwa matatizo ya zamani. Bila shaka mtakubaliana nami ndugu zangu Waislamu kwamba kuna mambo mengi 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 yaliyotuchelewesha na bado yanatuchelewesha. Unajua, binadamu ni mtu dhaifu katika baadhi ya mambo, hususan ikiwa thinking capacity yake, wai yake ya kufikiria, awareness yake ya kuwaza ni ndogo, huwa anatekwa na mawimbi. Hatimaye mtu anakuwa mzoefu au anakuwa victim, mgonjwa, au anakuwa mwenye kudhuriwa na fikra za watu. Kuna baadhi ya mambo ndugu zangu hayana maana yoyote katika maisha yetu, lakini kwa sababu watu wameyapa kipaumbele, kila mtu akiamka anafikiria haya ni miongoni mwa mambo muhimu kweli kweli katika dini. Kuna mambo mengine ni mazuri, Lakini yanaweza yakasubiri kwanza, kwa sababu wakati sio wa kuya introduce mambo yale au kuyaweka mezani. Na kuna mambo mengine yanaweza yakawa ndio wakati wake, lakini kwa sababu hatuna watu wa kutuambia na kutuelekeza, tunashindwa kuweka mahala husika mambo yanayohusika na yafaayo. Hizi zote ni kadhaya nimezirusha huku na kule, yamnatan wa yasra, lakini naamini kwamba wewe unayenisikiliza una mambo mengi kuliko haya niliyoyasema, ambayo unaweza ukayaweka katika meza yako, kama hawakubali watu wa kijiji chako, watu wa msikiti wako, watu wa nyumbani kwako, wewe mwenyewe unaweza ukayaweka mbele ya meza yako, ukaanza kuyauliza na kuyajibu mwenyewe, ukaanza kujiuliza mwenyewe na kujijibu mwenyewe, na ukaanza kubadilika. Na saa hizi tunazitoa kwa sababu Mtume anasema ad-dinu an-nasiha, ad-dinu, dini, nasihatu, ni nasaha. Dini ni kunasihiana, dini ni kupeana nasaha. Ad-dinu nasihatu. Ndugu zangu, katika mwaka huu ambao utaingia, kuna mambo mengi sana ya historia ambayo tungeweza kuyaeleza yanayotuindicate na kutupa fursa ya kuweza kujua nini maana ya hijra, sababu za hijra na natija ya hijra. Lakini haya yatafika wakati wake tuyaeleze. Leo tuchukue hili moja tu kwamba tusiingie katika mwaka mpya wa Kiislamu ila tumeingia kwa nyoyo zilizosafika. Tuzisafishe nyoyo zetu kutokamana na yale mabaya yote tuliyokuwa nayo katika miaka iliyopita. Tuingie tukiwa na moyo safi mpya ambao unatuonyesha dira ya kuweza kueliminate na kufikia malengo mazuri ambayo tutaishi kama Waislamu waliosalimika na nyoyo zilizo salama. Allah Subhanahu wa Ta'ala amezisifu sana nyoyo hizi, anasema katika Qur'an, illa man ata Allaha biqalbin salim, wale watu watakao kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wakiwa na nyoyo zilizosalimika, nyoyo zilizosalama, hawa ndio watu wanaosifiwa na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Yule aliyekwenda kwa Allah, aliyeondoka duniani kafafan la lahu wala alaihi, na moyo wake ukiwa ni salama, huyu ni mtu bora. Lakini kuifikia level ya kuondoka duniani ukiwa na qalbun salim, hapo ndio kuna kazi kubwa. Watukufu wa Islam, Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa akisema maneno mazito, akisemaje? Alqalbu malikul a'dha. Anasema alqalbu malikul a'dha, moyo ndiyo mfalme wa viungo vyote ulivyo navyo. Tizama viungo vyako wewe, una mikono, una miguu, una kichwa, una masikio, una viungo vingi, lakini mfalme wake viungo vyote hivyo ni moyo wako. Alqalbu malikul a'dha wal a'dha'u junudul qalb. Ikiwa moyo ndiyo mfalme wa viungo, basi viungo ni wanajeshi wa moyo. Ametupa taswira nzuri sana, ametupa image ya kuweza kujitathmini, ya kujua kiungo muhimu katika mwili wa mwanadamu. Na Abu Huraira ni mwanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na bila shaka maneno yake haya ya kwamba alqalbu malikul a'dha wal a'dha'u junudul qalb ameyatohoa kutokamana na maneno matukufu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam pale Mtume aliposema katika hadith sahih, ala, hii hadithi ni refu ya Nu'man ibn Bashir katika Sahihain, Alivyokuwa akizungumzia kuhusu halal bayin wal haram bayin, mwisho alizungumza Mtume neno ambalo ndo mahala shahid, ala wa inna fil jasadi mudghatan idha salahat salaha al jasadu kulluhu wa idha fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Mahala shahid ni hapo tu. Ewe Muislamu, yafikirie vizuri, bali yasikie kwa masikio ya moyo maneno ya Mtume yakikuelekeza. Tambua kwamba kullu ma yaquluhu nabii, kila analolisema Mtume, yajibu an yastawqifak wa yuallimak wa yuaddibak wa yadullak ila tariq. Ni taalim, ni durus, ni awamir. Fa innahu almustafa, fa innahu almujtaba la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kalamuhu sharia, maneno ya Mtume ni sheria, yanaongoza. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayaachwi isipokuwa mwenye kuyaacha ataachwa yeye. Anasema Mtume, tambua, ala inna fil jasadi mudghatan, hakika katika mwili wa mwanadamu kuna kinofu, kuna kipande cha nyama. Idha salahat, kikiwa kizuri hicho tu, salaha aljasadu kullu, mwili wako wote utakuwa mzuri. Wa idha fasadat, na kikiwa kibaya hicho, fasada aljasadu kulluhu, moyo wako wote utakuwa umeharibika. Ala, tambua, amka, fahamu kwamba kipande hicho cha nyama hiya alqalb, ni moyo, ni malikul a'dha, ni huyo mfalme ambaye anazungumzwa hapo na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini pia Abu Huraira katika kukamilisha maneno yake mazuri haya ambayo ameyatohoa kutoka katika hadith sharif, anasema fa idha taba almaliku taba aljunud wa idha fasada idha fasada almaliku fasada aljunud. Wanasema mfalme akiwa mzuri na wanajeshi watakuwa wazuri, na mfalme akiwa mbaya na wanajeshi wake watakuwa wabaya. Kwa hiyo pahala pa kuangaliwa sana kwa makini, bali pahali pa kukaliwa vikao na kuwa na mazungumzo yaliyokuwa ya muhimu ni hapa penye moyo hapa, kwa sababu maharibiko ya moyo ni maharibiko yako, na kufanikiwa kwa moyo ndo mafanikio yako. Lakini zipo hadithi nyingi Mtume alikuwa anagusa gusa huu moyo, na uzungumza moyo kwa sababu tuulenge katika mwaka huu mpya, turudi tuanze kusafisha takataka zote zilizokuwepo pale katika abra sinin na sanawat zilizopita. Tuanze kupekenyua pahala palipokuwa pamejaa uchafu, tubadilishe, tujaze muraqabat Allah, tujaze khashyat Allah, tujaze khuluqun hasan, tujaze tawakkul ala Allah, tujaze iman, tujaze hidayah, tuondoe dhaghina, tuondoe bughdha, tuondoe kila kibaya ambacho hakitakiwi, kwa sababu unapeleka pahala pazuri vitu vibaya, mwisho wako utakuwa mbaya. Katika hadithi sahihi nyingine, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, an Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala, hadithi iko katika Sahih Muslim. Mtume anasema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Hadithi hii nayo haiko mbali na hadithi ile. Sema hakika ya Allah hatizami sura zenu wala hatizami mali zenu, lakini anatizama nyoyo zenu na anatizama matendo yenu. Hadithi hii shurahul hadithi wameizungumza hivi, wanasema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Mwenyezi Mungu hatizami sura zenu. Je, Mwenyezi Mungu hatizami kabisa sura zenu? Yani maana la yanzuru ilaiha nadhra ra'fa wala rahma. Kwa kutuangalia Mwenyezi Mungu anatuangalia sote, Wabaya anawaangalia, wazuri anawaangalia, anawatizama wote, hata hizo nyoyo hizo na sura pia anazitizama. Lakini anaposema hatizami, Mtume ana maana gani? Kwa maana kwamba hazitizami kwa jicho la huruma, wala hazitizami kwa jicho la upole. Kama atazitizama nyoyo hizo, nyuso hizo na sura hizo, atazitizama kwa ghadhab na atazitizama bila ya huruma. Ndio maana ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Allah hazitizami sura zenu. Hadithi hii inatuonyesha kwamba kuna watu wanatizama sura, na hapa ndipo pahala ambapo huwa tunaangamia wengi, tunapotea sana. Yani unaitizama sura ya mtu alafu unamhukumu kwa sura yake. Unatizama cheo cha mtu na position yake na mfuko wake, alafu unatoa hukumu. Sasa Allah anakuambia, Allah hatizami hivyo vitu. Kuna vitu vingine ambapo ni mahala pa kushughulika, sio sura. Na miongoni mwa mambo ambayo yametufanya sisi tumejuta katika ulimwengu ni kujishughulisha na vitu visivyoshughulisha. Miongoni mwa hivyo ni sura. Bila shaka ukiwa unatafuta mtu mzuri, kitu cha kwanza unaangalia sura yake. Unasema tu maadamu sura yake huyu ni mzuri wa sura, atakuwa mtu mzuri moja kwa moja. Ukiambiwa tizama mtu mbaya, unaangalia pia sura yake. Ikiwa anatisha sura yake iko hivyo, hawa ndo wabaya wenyewe. Sasa umeshahukumu min khilali suratihi, kutokana na sura yake na appearance yake, uzuri wake na ubaya wake upo katika sura yake au katika maumbile yake, which is very wrong. Tunasahau kwamba ni wazuri wangapi lakini ni wabaya kweli kweli, lakini pia ni wabaya wangapi lakini ni wazuri, kwa sababu kuna jamal na ain, jamal khariji na jamal dakhili. Kuna uzuri wa nje na kuna uzuri wa ndani. Kama Allah atakukusanyia kukupa uzuri wa nje na wa ndani, fatilka hasanatun fi dunya qabla al-akhirah, kwamba fulani madhari yake ni mazuri, ni mzuri katika nje ya mwili wake na ndani yake pia ni mzuri. Wewe ni mzuri both side, nje ni mzuri na ndani ni mzuri. Alhamdulillah, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Lakini kuna mzuri nje lakini ni mbaya ndani, katili, muuaji, mshirikina. Yani hakuna kitu ambacho Ibilisi kakifundisha isipokuwa kakichukua. Huu uzuri wa aina hii hauna thamani yoyote. Ndio mshairi mmoja akasema, jamalu nafsi jamalul wajhi ma'a qubhi nufusi kaqindilin ala qabri almajusi. Hauna maana yoyote. Mmoja katika wanachuoni wa fizia wa riyadhiyat aliwahi kusema katika masala ya ndoa, asema ukimwona mtu amemchagua mwanamke kwa sababu ya uzuri wa sura yake, mimi nampa daraja moja, nampa daraja moja. Akija mwanamke yule akawa si uzuri wa sura tu, ana nasaba nzuri, anasema naweka upande wake ule wa positive 0, ina maana wanampa 10, badala moja imepanda, amekuwa mzuri wa sura alafu nasaba, mlango aliotoka mzuri, nampa 10. Akiwa ni mwenye mali nyingi au tajiri au mwenye nafasi, naongeza 0 ya pili, ina maana anapata daraja 100, uzuri na nasaba na mali. Anasema akiwa ana akhlaqi nzuri, naongeza 0 nyingine ya tatu, daraja 1000 amezipata. Uislamu haupigi vita uzuri, Uislamu haupigi vita mali, Uislamu hau encourage ubaya, Uislamu hau encourage ufukara. Uislamu unaelekeza utumie vipi hivi vitu, na jamal hakiki ni upi, uzuri wa kweli. Angalia, amempa moja, akampa 0 kwa upande wa kulia, Akampa tena zero nyingine ikawa 100, akampa zero nyingine ikawa, kwa zile taadudi ya vitu vizuri vinavyotokea: jamal, nasab, mal, din au khuluq. Na ndio yale aliyozungumza Mtume akasema, tunkahu almar'atu li arba'in lijamaliha au limaliha au lihasabiha au lidiniha. Lakini hapo hapo akarudi akasema, katika mambo matatu au manne haya tuliyoyazungumza, kama utaondoa dini na akhlaq na iondoa ile moja, yatabaki maziro matatu yaliokuwa hayana faida yoyote. Ile moja anaondoka nayo, ina maana akikosa akhlaq, ule uzuri aliokuwa nao, ule mlango mzuri aliyotoka, nasaba yake, zile mali alizokuwa nazo zote, faltadhhab ila aljahim, hazina maana yoyote, kutokamana na kwamba kitu muhimu kilichokuwa ndio kilichopaswa kuwa dira ya kuongoza hivi vingine hakipo. Je, sisi tunawapa watu mafunzo aina hii wakati wa kwenda kuposa vijana wetu? Na harusi siku hizi ni nyingi. Wallahi, miongoni mwa mambo tuliozoea sisi, tukiona mwenzetu amepata mke mzuri wa sura, tunampa congratulation, tunasema mashallah, hapa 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 bwana umeopoa, hapa umechagua. We unajua kuchagua sana. Hatujui kapatia wapi wala kakosea wapi. Nifahamu tena mara ya pili, alislamu la yuharibu aljamal wala yuharibu alghina wala yuharibu alnasab wala yuharibu almal, lakini kuna vitu unapaswa kuvitizama kwa jicho la ndani la moyo, navyo ni vile alivyovikazia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, fadhfar bidhati dini taribat yadak. Kule ndo kushughulika na moyo ulio salama, moyo uliokuwa kweli unatakiwa uwe ndani ya kiungo cha mwanadamu, aljismu salim, ndani yake kutaishi alqalbu salim. Sisi tumekosea sana na tunaendelea kukosea. Wazee wetu wanakosea, viongozi wetu wanakosea, watu wetu wanakosea. Irshadati zao zote hawatupi kwamba kuna uzuri wa jauhar na kuna uzuri wa madhhar. Haya maguo tunayoyavaa yanatupa personality fulani. Unaona fulani bwana akitia vile vitu vyake hakuna kama yeye, lakini hii ni jamal khariji. Moyo wake ukoje? Akhlaq zake zikoje? Bwana fulani ukimwona amepiga ile suti yake ile, anakuwa mtu smart kweli kweli. Hadha jamal, wallahu jamilun yuhibbu aljamal. Qulna la nuharibu aljamal, hatuupigi vita uzuri, unatakiwa uwe smart. Na mara nyingi nawaambia vijana, msije msikitini hapa kama mnaenda kuweka zege pahala fulani, hususan siku ya Ijumaa. Mtu aangalie nguo yake iliyokuwa nzuri, aangalie kile kilikuwa na asiache kugusa manukato, akaja zake msikitini akiwa yuko katika haia inayopendeza. Khudhu zinatakum inda kulli masjid. Lakini tunasema hapa marat wa karat, wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan wa in kana kasiyan, aliyekuwa hakuvaa vazi la uchamungu taqwa, huyo atavae mashungi mangapi, majoho mangapi, kanzu ngapi za dunia nzima zivae, bado atakuwa uchi. Ndo yale kwamba akiwa mzuri wa sura anampa moja, akiwa mzuri wa akhlaq, akiwa mzuri wa tabia, akiwa mzuri wa dini. Ikikosekana hii inaondoka. Wengi tuna watu aina hii. Mwanamke anafurahi tu akipata mwanamume mzuri, mwenye sura nzuri, mwenye khilqa nzuri, na mwanamume vile vile anafurahi akipata mwanamke mzuri, mwenye mwili mzuri, viungo vyake vimestakimu na sura yake kama yote haya ni furaha ya kidunia. Lakini kuna kitu ambacho anashindwa kukijua, hicho kama kitakuwepo basi ndizo zile kheri ambazo Allah anakuletea duniani kabla ya akhira, nao ni uzuri wa ndani, jamal dakhili, ni uzuri wa moyo. Ni wangapi walikuwa na sura mbaya, lakini kumbe maskini ni watu wazuri kweli kweli, kwa sababu hapa pametulia, Hawafanani kabisa na sura zao, na wengine sura zao nzuri, lakini hapa ni pabaya, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameondoa baraka, ameondoa rahma, ameondoa wudi, ameondoa kila kilichokuwa kizuri katika moyo wa mtu. Kwa hiyo usibabaishwe na madhari ya mtu mpaka uangalie kinachotoka katika ulimi wake, kinachotoka katika moyo wake, kinachosambaa katika maisha yake na kuonyesha mfano kwa watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine alladhi rawahu Ahmadun anasema Rasulullah, la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbuhu. Anasema haiwi sawa wala haitosimama wala haitokamilika, la yastakmil, haitokamilika imani ya mtu mpaka pale moyo wake utakapokuwa umekamilika, umekaa sawa, umekuwa na msimamo. La yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbuhu wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanu. Na hautotengenika, hautotengamaa, hautokuwa sawa moyo wake mtu mpaka pale ulimi wake utakapokuwa sawa. Katika hadithi nyingine, innal a'dha idha asbaha ibnu adam tukaffiru lisan wa taqulu ittaqillaha fina ayuha lisan fa innama nahnu bika in istaqamta istaqamna wa in iwajajta wajajna. Hapa katika hadithi hii Mtume kataja vitu viwili sasa. La yastaqimu imanu mri'in hatta yastaqima qalbuhu wa la yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanu. Kataja moyo na ulimi, na daima tunasema huu ulimi na moyo ndio mtu. Almar'u bi asgharaihi, mtu huwa mtu kwa vitu viwili vidogo, bilisanihi wa biqalbihi, kwa moyo wake na kwa ulimi wake. Kwa hiyo ni vyema sana katika mwaka mpya huu wa Kiislamu watu wakapekua nyoyo zao, wakazisafisha kutokamana na arjasi wal anjasi wal adnas, na wakazijaza vile vitu ambavyo vilitakiwa viwe. Mtu hata akiwa katika maisha yake hana kitu, kitu sicho kinachotizamwa na Allah. Hana sura, sura sio inayotizamwa na Allah. Hana chochote, hana cheo, vyeo sivyo vinavyotizamwa na Allah. Kwa ushahidi wa hadithi, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Mwenyezi Mungu hatizami sura zenu, wala amwalikum, wala hatizami mali zenu. Mali isiyotolewa zaka Allah haitizami, haina baraka. Mali isiyoleta faida kwa umma haitizami. Mali isiyowafaidi waja wa Allah la yandhuru. Ndio maana sheria hadithi hizi haina maana kwamba Allah hazioni hizo mali, la yandhuru ila amwalikum, mali isiyoleta faida kwa umma. Huyu mtu ni tajiri, basi anaona raha tu kuambiwa bwana huyu ndio unaona ndio tajiri wetu hapa mtaani, yeye anaona raha, lakini mali yako imeufaidi nini umma huu? Na pengine jirani zako wawili watatu wanaweza wakalala njaa, wewe una habari. Mali hii Allah haitizami, la yandhuru ila amwalikum walakin yandhuru ila qulubikum, lakini anachotizama Allah nyoyo, anaangalia zile nyoyo. Hapo ndipo pahala anapopatizama Allah, moyo ulio istiqama, moyo ulio mzuri, moyo uliotegemeka, kwa sababu huu ndo mfalme, maliku al-a'zam. Mara nyingi huu moyo nao wanajeshi wake ni viungo. Ukiwa mzuri moyo na viungo vinakuwa vizuri. Sasa ukiona mara nyingi sana mtu maneno yake anayoyatoa ni machafu, ni mabaya, tambua kwamba ndicho kisima cha moyo wake kilivyojaa hivyo vitu. Ukiona mtu hana akhlaq, hiyo imeanzia mbali. Yeye ni mtu wa kutukana, yeye ni mtu wa kubeza, ni mtu wa kuumbua, kusengenya, kutia watu aibu. Kisima cha moyo wake kimejaa hivyo vitu. Waarabu zamani walikuwa na msemo, wanasema kullu ina'in bima fihi yandahu, yani chombo humimina kitu kilichojazwa ndani yake. Kama glasi utaijaza kinywaji cha juice au soda au maji, haiwezi ikawa imejazwa soda alafu ikamimina maziwa.
Haiwezi ikawa glasi imejazwa pombe ikawa inamimina juisi. Haiwezi ikawa imejaa tope ikawa inamimina maji yaliyo safi. Kilichojaa mule ndani ndicho kitakacho. Kwa hiyo kinachotoka katika ndimi za wengi miongoni mwetu ndicho kilichojaa katika nyoyo za watu. Kwa sababu gani? Huu ulimi unapata instruction tu kutoka kwa mfalme wake. Abu Hurairah anasema alqalbu malikul a'dha, idha taba alqalbu taba aljund, mfalme ni moyo. Kwa hiyo zimetoka irsal na awamir kutoka katika malikul a'dha ambaye ni moyo, kwamba sema hivi unasema, fanya hivi unafanya. Na mambo mengi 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 yanayotendeka kwetu, transformer yake, jungu kuu lake ni nyoyo tulizokuwa nazo. Kwa hiyo badala ya mtu kukaa akawa anaitizama sana sura yake, yatani bisuratihi kathiran, sana yeye sura yake ndio inamshughulisha, anakosea. Sasa natakiwa ashughulike na moyo wake, ili moyo upate kuwa moyo salimu siku ya Kiyama, akienda kwa Mola wake akutane naye biqalbin salim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'i llahwi wa fuduli lkhabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum biamrin bada fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuha almu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahma wa shafi'i al-umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhawi al-asli al-ariq amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala az-zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amir al-mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, wa ala jami' al-Quran man istahyat anhu malaikatu ar-Rahman amir al-mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, wa ala asadi llahi al-ghalib imam al-mashariq wal-magharib amir al-mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, wa ala waladayhi as-sayyidayn Abi Muhammad al-Hasan wa Abi Abdillah al-Husayn, wa ala ummihima az-Zahra al-Batul, wa ala ammayhi al-mu'azzamayn 'inda Allah wan-nas al-mutahharayn min ad-danas wal-arjas Abi Ammara al-Hamza wa Abi Fadl al-Abbas, wa ala baqiyati al-asharati al-mubashshara alladhina bay'uhu tahta ash-shajara Talhatan Fayyad wal-Hawari az-Zubayr wa Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khair wa Abd al-Rahman az-Zaki Shakir wa Abi Ubaidah az-Zahid Zahir ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'ina ila yawm ad-din. Allahumma a'izz al-islam wal-muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal-muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal-muslimin, Allahumma a'li bifadlika kalimatay al-haqqi wad-din. Allahumma aslih wulata al-muslimin, khususan minhum rais Zinjibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Allahumma a'inhu bita'yidika, ayyidhu bita'yidika, wa hayyi lahu bitanatan salihah. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma yassir alayna umurana, umur ad-dunya wal-akhirah, waqdi jami'a hajatina. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى أكبر